Yesu alisali akisema, wala si hao tu nawaombea, lakini na wote watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wao wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Neno la Bwana. Tazameni wanafamilia ya Mungu, kanisa leo linasali novena ya Roho Mtakatifu kwa siku ya saba, na tunaomba Roho Mtakatifu atupatie hekima. Hekima ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, lakini kabla ya kuendelea tumjue Roho Mtakatifu ni nani. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Tuna nafsi ziko tatu, tuko Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ndiye anayetupa sisi hekima. Hekima ni nini ndani ya kanisa? Kwa sisi wa Kristo tunaelewa hekima na kufundishwa kuwa si tu maarifa au akili, bali ni ule uwezo wa kuelewa na kutenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Mtu anaweza kuelewa, anaweza kutenda nje ya mapenzi ya Mungu. Hiyo hekima sio hii tunaiongelea ya Roho Mtakatifu, itakuwa hekima ya kidunia. Wakristo tukipata hekima ya Roho Mtakatifu tunakuwa na mambo kadhaa tunaweza kufanya vizuri zaidi. Hekima tunayopata kwa Roho Mtakatifu inatusaidia sisi kuelewa maandiko matakatifu vizuri. Ukiwa na hekima ya Roho Mtakatifu, kila mmoja anaposoma maandiko matakatifu anaelewa vizuri, sababu unaweza kusoma maandiko matakatifu vizuri kwa akili ya kawaida na ukaelewa vibaya. Ili tuelewe vizuri na tukatekeleze yote yaliyoandikwa katika Biblia Takatifu katika mapenzi ya Mungu Baba, tunahitaji hekima ya Roho Mtakatifu. Pia hekima ya Roho Mtakatifu inatusaidia sisi kuamua vizuri, hasa tunapokuwa katika magumu. Hekima ya Roho Mtakatifu huwa inatusaidia sisi binadamu kuamua vizuri, hasa tunapokuwa na magumu mengi. Ni ukweli kwamba kila binadamu ana magumu yake. Hayo magumu anahitaji kuamua kwa busara, tuamue vizuri, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Pia hekima ya Roho Tusaidia sisi sana kutambua haki na dhambi. Kutambua haki na dhambi, ipi ni haki na ipi ni dhambi. Na dhambi zipo, na dhambi zipo kila siku, kila siku zinazunguka. Sasa kutofautisha hiyo, kutambua hiyo, kuondokana na hilo, nahitaji Roho Mtakatifu ili tujue kwamba hapa ni haki, hapa ni dhambi, na dhambi tuepuke, tukae mbali nayo. Pia hekima ya Roho Mtakatifu inatuongoza sisi kuwaongoza wengine vizuri. Tunaishi na watu katika jamii, tunahitaji kuongozana, kuelezana, kushauriana ili tufanye vizuri kwa faida na kwa weledi. Roho Mtakatifu mwenye hekima anahitajika, iwe kwenye familia, iwe kwenye jamii yetu. Tuna mambo mengi huko ambayo tushauriane, tuongozane na tupeane maarifa. Roho Mtakatifu anahitajika sana. Na katika maandiko matakatifu huwa tunamwangalia Sulemani. Sulemani mtoto wa Daudi, yeye alikuwa na Roho Mtakatifu, na alipoambiwa na Mungu achague kitu kimoja duniani, hakuchagua mali wala dhahabu, akachagua hekima. Na hiyo hekima aliyoichagua ilimsaidia kufanya mambo mengi vizuri, kwa sababu alikuwa amefungua moyo wake kwa Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tunasikia habari ya hekima kutoka Roho Mtakatifu. Mimi na wewe tunawezaje kuipata hiyo hekima? Maana ni kitu kizuri. Wewe na mimi tunawezaje kuipata hiyo hekima na tukatenda katika hekima? Yaani kujenga uwezo wa kuelewa mambo, kutenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Ndugu zangu, tutapata hekima ya Roho Mtakatifu tukiwa katika sala, maombi. Na tumuombe Roho Mtakatifu mwenyewe. Kitaka kupata hekima ya Roho Mtakatifu, weka muda kabisa wa maombi maalum, sali, omba kwa Roho Mtakatifu mwenyewe, naye atakujalia hekima hiyo. Pia tunapata Roho Mtakatifu tunapotafakari na kusoma maandiko matakatifu. Habari za Roho Mtakatifu zote zipo kwenye Biblia yenyewe. Kwa unaposoma na kutafakari Biblia takatifu, unapata hekima. Sababu hekima yote ya kimungu, ya kiroho ipo katika Biblia takatifu. Ndugu zangu, tunayo hekima hii inayoongelea sasa ya kimungu, ya kiroho, ambayo ni tofauti na hekima ya dunia. Pia dunia ina hekima yake. Hekima ya dunia ina sifa zifuatazo. Mtu yeyote akiwa na hekima ya kidunia, kwanza anatafuta mafanikio binafsi. Roho ya binafsi inakuwa kubwa sana, anajali mwenyewe na kujiona mwenyewe. Mtu yeyote akiwa na hekima ya kidunia zaidi, daima anakuwa na majivuno na kujikweza zaidi, anakuwa na majivuno na kujikweza zaidi. Pia mtu akiwa na hekima ya kidunia anakuwa na wivu na migogoro mingi isiyoisha. Mtu akiwa na hekima ya kidunia anakuwa na wivu na migogoro mingi isiyoisha. Pia hekima ya kidunia imejengwa katika akili ya binadamu. Kumbe sisi tunataka hekima ya kimungu, ya kumcha Mungu yenye sifa hizi. Mtu yeyote mwenye hekima ya Roho Mtakatifu hutafuta mapenzi ya Mungu. Mungu anataka tufanye nini sasa? Tunapata maelezo yake kwenye Biblia Takatifu, mafundisho ya kanisa, humo tunatafuta hiyo hekima inapatikana. Pia mtu yeyote ambaye ana hekima ya Roho Mtakatifu anakuwa mnyenyekevu na mtiifu.
Kwa viongozi wake, kwa wakubwa wake na kwa mafundisho ya Mungu. Pia mtu ambaye ana hekima ya kimungu, hekima ya kiroho, hekima ya Roho Mtakatifu, daima anapenda amani na maelewano katika jamii anakoishi, popote alipo, unaona yeye mtu wa amani, anatafuta imani na uelewano. Hata kama ikatokea shida, kwa vile ana hekima ya kimungu, hekima ya Roho Mtakatifu, utaona anatafuta suluhu, amani, maelewano yatawala. Na pia hekima ya Roho Mtakatifu, hekima ya kimungu, hekima ya kiroho hujengwa katika hofu na neno la Mungu. Ndugu zangu, tunapoendelea kusali na kumwomba Roho Mtakatifu siku ya leo tujalie hekima, tujibidishe kutafuta hekima hiyo. Na hekima hiyo inapatikana kwa Roho Mtakatifu ambaye tunaye. Roho Mtakatifu tulishampokea kupitia ubatizo, kupitia sakramenti ya kipaimara na Ekaristi Takatifu. Sasa tumwache afanye kazi, tusimwingilie. Kila mmoja moyo wake aumwachie Roho Mtakatifu alete hekima hiyo, aongoze maisha yake. Tutafanya vizuri zaidi katika maisha yetu. Ndugu zangu, tumwombe Mungu awe nasi wakati huu tunapotafuta hekima ya Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.